Ndugu Agustino Mrema amesisitiza kuwa kama kuna mtu yeyote anayenyemelea nafasi ya kugombea urais kupitia TLP aache mara moja, kwa kuwa chama chake hakijabadili msimamo wao wa kumkubali Rais Magufuli kugombea tena urais na watampigia kampeni, na wale wanaompinga na kutaka kumdondosha Magufuli hawatoweza.
2020. Kwa upande wa rais tumeshasema piga huo garagaza, mgombea wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tutamtetea kwa gharama yote. Na wala watu wasifikiri kwamba tunafanya utani. Na hata kama kuna vyama vinavyofikiri vitamchezea au kumpotezea wakati, sisi tuko tayari kwa sababu uamuzi wa chama cha TLP ni uamuzi halali wa kidemokrasia na ni chama cha siasa. Kupeleka fomu kwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa kwamba sisi mgombea tuliye naye ni Dr. John Pombe Magufuli. Wakimchelewesha au tukiona dalili wanamchezea, wanampotezea wakati, sina sababu ya kueleza sifa za Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu tulikishaelezana mpaka tukaelewana. Kwa hiyo kwa upande wa urais hatuweki, na wale waliokuwa wanamnyemelea kiti cha urais kupitia TLP nafasi hiyo hakuna.
Aidha, TLP imetangaza kumpokea Emmanuel Alute kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alikuwa ni mgombea ubunge jimbo la Manyoni Mashariki kupitia Chadema na mwenyekiti wa Chadema Manyoni Mashariki. Hapa anaeleza baadhi ya sababu zilizomfanya kuhamia TLP.
Tangu tupate uhuru hakuna rais aliyeweza kununua ndege 6 kwa kesh, ni Rais Magufuli. Tangu tupate uhuru hakuna rais alianzisha mradi mkubwa unaweza kufua megawatt 2100 kwa mpigo wa Stiegler's Gorge au maporomoko ya Rufiji, ni Rais John Pombe Magufuli.
Ikumbukwe kuwa tarehe 9 mwezi Mei, chama cha TLP kiliitisha mkutano mkuu ambao ulimkutanisha mkaguzi wa vyama vya siasa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole, wakiwa kama mashahidi wa swala la kumpitisha Rais Magufuli kuwa mgombea wao wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.